Hello guys, karibu tena kwenye YouTube channel yangu na leo naenda kuwaletea video nyingine. Kabla ya yote, naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel yangu. Na video yetu ya leo naenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza samaki. Hao unaoona ni samaki, lakini ni samaki ambao tumewapika kitofauti, ambao kwenye familia nyingi za Kitanzania tujazoea kupika samaki namna hii. Makinika nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama utakuwa una swali lolote unaweza ukauliza. Kama utakuwa na maoni yoyote unaweza ukaweka kwenye comment hapo chini. Basi tuanze moja kwa moja kwenye video. Video yetu ya leo tunaanza kuweka kitunguu saumu. Nimeweka hapo maandishi ya Kiingereza ili mtu ambaye haelewi Kiingereza anaweza akaweza kuelewa na yeye. Kwa hiyo nimeweka hizo subtitle, alafu tunaweka tangawizi, alafu tunaweka pilipili manga, na utaweka kutokana na samaki wako wako kiasi gani. Tunaweka pilipili manga hapo kama unavyoona, alafu tunaweka curry powder, tunaweka limao au ndimu. Kama una limao, ndimu au vinegar unaweza ukaweka kwa ajili ya uchachu. Unajua samaki yanakuwaga na nanilio. Tunaweka chumvi kidogo, alafu tunakoroga kama hapo unavyoona kwenye video. Tunakoroga huo mchanganyiko huo. Hakikisha huo mkorogo huo umechanganyika vizuri. Tukisha koroga mchanganyiko wetu kama hivi, unaweza ukaweka viungo vyako vingine unavyopendelea, kama kuna kiungo ambacho sijakiweka. Alafu tunaweka samaki. Kwa hiyo mchanganyiko wetu tukisha koroga vizuri, tunaweka samaki wetu. Na hawa samaki niliowanunua, sijajua jina wanaitwaje, ila ni wale samaki ambao yani kama hivi unavyoona, sio wale ambao wana mifupa mingi. Kwa hiyo utawaweka, na wanapatikana Dar es Salaam, hata mikoani wanapatikana. Kwa hiyo utawaweka, ukishaweka nitasubiri kama masaa mawili. Mimi huwaga napendaga sana viungo vyangu viingie ndani. Kwa hiyo nitasubiri imarinate vizuri, yani ikae na viungo. Wakati nasubiri nitachukua yai, nitaliweka unga wa ngano kidogo. Sasa hapa tunaenda kufanya coating, unaelewa? Unga wa ngano nitaweka kijiko kimoja chakula, kile cha kulia chakula kile. Nitazikoroga nizichanganye kwa pamoja. Nikisha changanya, yani hakikisha mchanganyiko wako uchanganyike vizuri kama hapo unavyoona. Yani lisionekane yai wala lisionekane huo unga wa ngano. Kwa hiyo mchanganyiko wangu hapa uko vizuri vizuri vizuri. Nitachukua wale samaki ambao niliweka kwenye viungo kwa muda mrefu. Unaweza ukaweka kutokana na wewe unavyopenda. Unaweza kuweka masaa mawili, lisaa moja, nusu saa, ni wewe mwenyewe. Lakini mimi naona ukiweka muda mrefu wanakuwa wanakolea viungo. Kwa hiyo nitaweka hiyo samaki kwenye hilo yai na ngano. Nitamcoat vizuri sana. Alafu nitaenda kupeleka, hizi ni bread crumbs ama chenga za mkate. Na hizi chenga nitaelekeza jinsi ya kufanya. Hizi chenga unachukua mkate unaweka kwenye oven, mkate hata mkate mzima, ukinunua ule mkate wa 1200 sio 1500, utaweka kwenye oven ule mkate, hakikisha mpaka ukauke. Ukishakauka utaanza kufikicha hivi, kufikicha tu na mkono mpaka zitatokea hizo chenga, yani utafikicha mpaka zitokee hizo chenga. Kwa hiyo hapa inakuwa imejiunda hizo breadcrumbs. Lakini kama unaona hiyo ni kazi, labda huna oven, huna nini, unaweza ukanunua. Unaweza ukanunua kutoka kwenye supermarket. Nadhani supermarket tunaona. Kwa hiyo kama vile ulivyoona nimetoa kwenye ngano na yai nikaweka kwenye breadcrumbs, alafu hapo ndo iko tayari. Kwa hiyo hapo naenda kuzikaanga, japo kwa sijaonyesha nilivyokaanga, lakini unakaanga kawaida, moto usiwe mkali, moto usiwe mdogo na moto usiwe mkali, huo ni moto wa kiasi. Ila hakikisha na mafuta yamechemka vizuri kabla hujazikaanga. Kwa hiyo utaenda utazikaanga. Kwa hiyo mimi nilikaanga, sikuonyesha hiyo video. Kama hapo unavyoona zimeshakaangika ndo zinakuwa kama hivyo. Mimi nimeamua kusave na chips kwa sababu hizi samaki bwana zinapendezea sana chips kwa sababu zipo kavu.
Sio kwamba ni mchuzi. Ingekuwa mchuzi at least ungekula na wali au ugali. Lakini kwa sababu ni kavu nikaona ah, sio mbaya nikilia na chips, lakini wewe unaweza kula unavyotaka. Na hapo tumefikia mwisho wa video hii, na tumaini utakuwa umejifunza, na kama una swali, maoni, mapendekezo unaweza ukauliza. Pia usisahau kushare hii video, usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe. Kama hapo niliamua kuipasua ile samaki umuone vizuri, ameiva ndani vizuri. Kiukweli alikuwa mtamu, yaani alikuwa mtamu sana, na niliwamaliza samaki wote. Kwaherini.